Karibu sana sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ipo Siku Tu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Imesimuliwa nami Fetty Diva na kuandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 20 tuliishia pale Angel alipokuwa akiitwa na mtu, lakini mara ya kwanza alipotezea. Alipoweza kuitwa tena ndipo alipogeuka nyuma, na ulikuwa ni mshangao mkubwa sana. Hakuamini kwa kile alichokishuhudia pale. Ilikuwa ni zaidi ya miaka miwili imepita tangu waweze kuachana, lakini leo bila kutegemea tena katika mazingira tofauti kabisa anaweza kumshuhudia. Tuendelee sehemu hii ya 21. Beatrice, ni wewe kweli dada Beatrice? Ilikuwa ni sauti ya mshangao kutoka kwa Angel baada ya kumshuhudia Beatrice mbele ya upeo wa macho yake. Mshangao mkubwa ulikuwa kwa Beatrice, maana alishindwa kuamini kama ni kweli anayemshuhudia pale ni Angel. Angel, umewezaje kufika huku? Aliuliza Beatrice kwa mshangao. Angel akamfuata Beatrice na kumkumbatia kwa furaha, maana hakutegemea kama sehemu anayokuja kusoma kumbe ndiyo sehemu aliyokuwepo Beatrice. Baada ya kusalimiana wakapata muda kidogo wa kuweza kuzungumza machache na Beatrice. Alihitaji kufahamu kivipi Angel ameweza kufika pale chuoni kwao. Bila hiana yoyote ile, Angel akamweleza kila kitu juu ya udhamini wake aliyoupata na pia kumjulisha kuhusiana na habari za familia yake. Beatrice alitabasamu na kumkaribisha sana Angel pale chuoni, maana yeye tayari alishakuwa mwenyeji kwa kuwa ni miaka miwili sasa imepita tangu afike pale na kuanza masomo. Beatrice kidogo yeye alishapiga hatua na alikuwa amebakiza mwaka mmoja tu wa kuweza kumalizia kusoma kozi ya awali, na kama akifanya vizuri katika mitihani yake ya mwaka wa mwisho, basi atapata fursa ya kujiunga katika masomo ya kozi kubwa pale chuoni. Upande wa Angel yeye ndiyo kwanza alikuwa anaanza, hivyo moyoni mwake alijiapiza hatoweza kuitumia vibaya nafasi ile aloipata. Wakati wa mwanzo Angel alipata wakati mgumu sana katika kuyazoea masomo, maana kila kitu kilikuwa kigeni kwake. Hali ile haikumfanya Angel akate tamaa, zaidi alizidi kuongeza jitihada zake katika kusoma na kupitia msaada wa Madam Caroline ambaye alikuwa akimpa matumaini na kumfundisha njia za kupita ili aweze kuyazoea mazingira yale haraka. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Angel alianza kubadilika katika usomaji wake na kuanza kufanya vizuri kabisa mitihani mbalimbali aliyokuwa anaifanya. Kasi yake katika kusoma ilikuwa kubwa mno na ilimchukua muda mfupi tu kuweza kupata umaarufu pale chuoni, maana kila orodha ya mwezi iliyokuwa inatolewa ya wanafunzi walioweza kufanya vizuri katika mitihani yao, Angel alikuwa ni mmoja wao, tena katika nafasi za juu. Jambo lile lilikuwa likimfurahisha sana Madam Caroline, na alijitahidi kumsimamia Angel ili aweze kuendelea na kasi alionayo na kuitimiza ndoto alizonazo. Maisha alokuwa akiyaishi Angel yalikuwa ya kifahari sana, maana yeye alikuwa mwanafunzi pekee ambaye alipata bahati ya kulelewa na kuishi kwa mmiliki wa chuo cha Stanford, Madam Caroline. Wanafunzi wengi alokuwa anasoma nao walitokea kumpenda sana Angel, maana alikuwa ni mwanafunzi mwenye tabia ya kupenda kushirikiana na kila mtu, hususan katika suala la kimasomo. Upande wa Beatrice, yeye alijikuta akianza kumwonea wivu Angel kutokana na maisha alokuwa anayaishi, na wivu wake ulipitiliza mpaka ndani yake akawa na chuki dhidi ya Angel.
Mimi naamini kufeli mitihani ni moja ya hatua ambayo inatufanya sisi wanafunzi tuweze kujitafakari na kugundua tulipokosea. Hivyo, dada Beatrice, huna haja ya kuhuzunika zaidi kwa sasa. Ni wakati unaotakiwa urekebishe pale palipo na ufa ili ufanye vizuri katika fursa hii nyingine ulioipata. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Angel akimweleza Beatrice baada ya Beatrice kufanya vibaya katika mitihani yake kwa awamu ya pili mfululizo na kushindwa kujiunga katika kozi kubwa za pale chuoni. Japo chuo ilimpa fursa nyingine ya kurudia mtihani kwa mwaka mwingine tena. Unayonieleza yote ni ya kweli Angel, ila nadhani nami ningekuwa mtoto wa bosi kama wewe, nahisi ningefanya vizuri tu. Alizungumza Beatrice kwa hasira na kwa lengo la kumkebehi Angel. Hapana dada Beatrice, mimi nadhani haijalishi mtu anatokea katika familia ya hadhi gani, kinachotakiwa ni kujitahidi katika kusoma, maana ufahari wa mali ni tofauti sana na ufahari wa kichwani. Heri yako wewe uliobarikiwa kuwa na fahari zote hizo mbili na unayefaulu kila siku, maana mwenzetu wewe ni mtoto wa mkuu wa chuo. Acha sisi walalahoi na tusio na fahari yoyote tuendelee kufeli. Alizungumza Beatrice na kumweleza Angel huku akiinuka alipoketi na kuondoka. Kauli hii aliyotoa Beatrice ilimfanya Angel ajisikie vibaya mno moyoni mwake, maana aliweza kugundua kumbe Beatrice ana chuki kubwa dhidi yake. Hivi mume wangu, ungependa mtoto wetu atakayezaliwa tumpatie jina gani, ikiwa kama atakuwa wa kike au wa kiume? Mi naomba kama atakuwa wa kike tumpatie jina la Angel ili amrithi marehemu bibi yangu, na pia kama atakuwa wa kiume basi tumpatie jina la Andrew ili amrithi marehemu baba yangu. Sawa, lakini Brian mume wangu, angalia linakuja hilo. Brian. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilimjia Janet wakati akiwa amejipumzisha nyakati zile za jioni, na ikimkumbusha tukio la ajali ambayo aliipata akiwa pamoja na marehemu mume wake. Kutokana na ndoto alokuwa anaiota, japokuwa bado alikuwa usingizini, lakini machozi yakawa yanamtoka huku akitikisika huku na kule pale kitandani alipolala, mpaka wahudumu walokuwa karibu yake wakawa wanashangazwa na hali ile. Wakati akiendelea kuhangaika huku mdomo wake ukionekana kama unahitaji kusema neno, mara ikasikika sauti kutoka kichwani mwake ikiita jina la Brian kwa nguvu sana. Ni baada ya kupita takriban miaka 10 sasa tangu aweze kupoteza sauti yake, lakini leo hii kwa mara nyingine iliweza kusikika tena ikitamka na kuita jina la marehemu mume wake. Jambo lile lilimfanya kila mmoja aliyekuwepo eneo lile kushangaa sana, maana walimtambua Janet siku zote ni mtu asiyeweza kuongea wala kutoa kauli yoyote ile kutokana na matatizo aliyoyapata, lakini iliyosikika ilikuwa ni sauti yake halisi kabisa. Naam, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ipo Siku Tu. Tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix, to follow Instagram @SimuliziMix, Facebook page Simulizi Mix, WhatsApp namba 0712505163. Isaac Florian anapatikana kwa simu nambari 0652495750. Asante. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.